Tunapasha hivi, mnaona mimi ninavyopasha? Nikisema nyekundu mnafanya hivi, si ndio?
Ndio.
Alafu tunapasha, nikisema kijani, si ndio? Tuna anayekosea tukisema kwenye nyekundu akifanya kijani tunamzomea kwa nguvu, si ndio? Ehe, tuangalianeni usoni ili anayekosea tumzomee vizuri, sawa? Tunapasha tunapasha mpaka mkono unakuwa wa moto, unapasha kijani, pasha kuna mtu hajapiga hapa, nimemuona mimi. Haraka, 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 haraka. Kijani, nyekundu, kijani, nyekundu, nyekundu, kijani, nyekundu, nyekundu. Ah! Makofi.
Mazuri yapendeza, ukiyatazama yanameremeta, maua mazuri yapendeza.
Zum zum zuwe mama yukilia we.
Zum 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 zuwe mama ukilia we.
Toka mbali ua zuri la chakula.
Tukamata Zum zuwe mama ukilia we.
Toka mbali kutafuta ua zuri la chakula.
Zuwe mama we.
Ukilia Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe katika kupeana taarifa mbalimbali, na leo niwakumbushe ni tarehe adhimu kabisa kwa hapa Tanzania. Ni tarehe yenye heka heka nyingi kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari na kwingineko. Na leo mimi katika kuanza Jumatatu yangu hii ya leo tumebahatika kufika shule ya msingi Kigamboni, kata ya Kilindoni, kuzungumza na wanafunzi ambao walikuwa likizo lakini sasa wamerudi shuleni. Wazazi wamewaandaa vipi? Walezi wamewaandaa vipi kuhakikisha wanaanza muhula wao wa masomo wakiwa salama, wakiwa safi na wenye nidhamu. Na nimefika hapa kwa lengo la kupiga stori nyingi, lakini katika hizo nyingi naanza na swali langu moja tu kuzungumza na wanafunzi hawa. Swali langu leo hii 2024 tarehe 13 ya Jumatatu ya kwanza, Swaiba wangu, imekukuta ukiwa wapi?
Imenikuta ikiwa shule ya msingi Kigamboni.
Imekukuta ukiwa shule ya msingi Kigamboni. Jitambulishe jina lako.
Kwa majina ninaitwa Abubakar Ibrahim Mshana.
Abubakar Ibrahim Mshana, darasa la ngapi?
Darasa la sita.
Darasa la sita. Imani yangu mwaka jana ulikuwa la tano, si ndio?
Ndio.
Darasa la sita unalionaje? Yaani leo ndo umefika darasa la sita, unalionaje yani?
Naliona zuri.
Unajikuta mwamba tayari umeshakuwa kaka wa shule, si ndio?
Ndio.
Safi kabisa. Tuzungumze kwa upande wako, likizo ilikuwaje nyumbani kule?
Likizo ilikuwa vizuri sana.
Vizuri vipi?
Kama kumsaidia mzazi kuosha vyombo, au ananifundisha kupika.
Unajua kupika nini? Katika hivyo ulivyofundishwa unajua kupika nini? Kwa muda wa likizo wa wiki wa mwezi mmoja na wiki mbili kama sikosei, au mwezi mmoja, umefundishwa kupika nini ambacho ukiona hiki nakiweza?
Ubwabwa.
Wa nazi wa mafuta?
Mafuta.
Wa mafuta wa nazi ulikuwa unaona ikaeka kukuna nazi, si ndio? Sasa umeingia darasa la sita, umejipanga vipi sasa na kulimudu darasa la sita?
Nimejipanga niweze kusoma kwa bidii ili nifaulu mitihani yangu.
Mungu atakubariki.
Amen.
Asante, kalia kiti hiki. Sasa tuzungumze na swaiba wako mwingine. Mambo. Mbona umepoa? Yaani umepoa kabisa. Jitambulishe jina lako. Zungumza na wanaokuangalia.
Kwa majina naitwa Rehema Haji Ridhiwani.
Darasa la ngapi Rehema?
Darasa la nne.
Rehema Haji Ridhiwani ni darasa la nne. Mwanzo ulikuwa darasa la tatu, sasa hivi umeshakuwa dada. Darasa la nne, unajua kama kuna mitihani?
Ndio.
Ukifeli unafanya nini?
Narudia.
Umejipangaje?
Nifaulu mitihani yangu yote.
Mungu atakubariki, utafaulu. Kipindi cha likizo unakionaje? Siku zile zote za likizo ambazo umekaa nyumbani.
Nakiona vizuri sana.
Vizuri sana. Wewe unapenda likizo unavyoonekana. Vizuri kwa nini? Mimi mbona likizo naona mbaya mwenzenu, yani kwa nini shule tusije? Wewe unaona nzuri kwa sababu gani?
Nilikuwa naenda kumtembelea baba.
Ulienda kumtembelea baba?
Kingine?
Kumsaidia kama kuchota maji, kuosha vyombo, kama kumpikia uji.
Unajua kupika mpaka uji rafiki yangu. Haujawamisi walimu shuleni kipindi cha likizo?
Nimehamisi.
Sasa hivi umerudi, unawaambia nini mwalimu wako?
Mwambie wanifundishe wote huru pamoja nipate kufaulu mitihani yangu yote.
Sawa, walimu wamesikia. Walimu Rehema anataka mfundishe vizuri ili afaulu mitihani yake. Hataki kurudia darasa la nne. Wewe unasemaje? Kurudia darasa nalo jau. Haya, tunakuja. Yaani leo nataka sote tupige story au mnasemaje? Niko na rafiki yangu Chelsea Mangala. Alafu usije kubadilika rangi. Maana siku hizi wadada wana tabia mbaya baadhi yao. Jitambulishe, tuzungumze na wanaotuangalia.
Kwa majina naitwa Lulu Hamisi Mtopelwa.
Darasa la ngapi Lulu?
Ninasoma darasa la 6.
Lulu, darasa la 6, ulikuwa la 5 bila shaka, si ndio?
Ndio.
Darasa la 6 sasa hivi unalionaje? Japokuwa leo ndo umeanza kuingia, lakini vile darasani ulivyoingia ni mwalimu akiita la 6 njoeni, yaani unahisi kama la 5, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe leo umeingia la 6. Unajionaje? Yaani unaona kama mwaka huu 25 mimi ni niko mtu fulani hivi, si ndio?
Najiona mwenye furaha.
Umejipangaje na darasa la 5? Darasa la 6.
Najipanga vizuri. Nisome kwa bidii, nifaulu.
Ndio. Umependeza sana rafiki yangu.
Asante.
Neno moja kwa mzazi. Bila shaka mzazi amekununulia kishungi, umependeza, sketi kali. Uzungumza na mzazi wako.
Mimi nasema asante kwa kunitunza.
Sasa kuna wanafunzi wenzetu hawajafungua shule mpaka leo.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi enzi zangu za shule niseme ukweli, yani Jumatatu kama leo nasema unaenda kufanya usafi tu kule hamsomi, lakini mimi leo nilivyokuja naona mwalimu yuko darasani anafundisha.
Ndio.
Unawaambia nini wanafunzi wenzako ambao leo shule imefunguliwa, wenzao wanaanza kusoma lakini wao hawajaja?
Cha kuambia naambiaje shule. Masomo bado yanaendelea.
Waache na zile tabia kama kipindi sisi tulivyokuwa tunasema ukienda shule siku ya kwanza unafagia, kumbe huku mnasoma kabisa. Sasa tu kipindi cha likizo kwa upande wako Lulu, likizo ulikuwa unaionaje? Yaani ule mwezi ule uliokaa nyumbani mwezi wa 12 wote ulikuwa unaonaje?
Likizo kwangu mimi imekuja vizuri au mbaya? Kwa sababu tuliwamisi walimu shuleni. Tumemisi vitu vingi sana.
Somo gani ulilimisi kipindi upo likizo? Yaani mwalimu wa somo gani ulimisi? Yaani mimi nikikaa mtaani mwezi mzima bila kusoma somo hili nachanganyikiwa. Mimi nilikuwa hesabu na Kiingereza. Wewe somo gani ulikuwa unalimisi?
Sayansi.
Tupo na daktari. Ulilimisi somo la science au sio?
Ndio.
Sasa hivi umerudi shuleni, unamwambia nini mwalimu wa science? Umesharudi shuleni sasa.
Mimi cha kumwambia namwambia aendelee kutufundisha vizuri.
Ukimaliza shule unatarajia kuwa nani?
Daktari.
Mungu atakubariki, mashallah, mashallah. Mungu atakubariki. Sasa hivi niko na rafiki yangu huyu, yeye katoka Dar es Salaam huyu. Juzi tu hapo alienda zake Dar es Salaam. Mambo?
Poa.
Habari ya Dar es Salaam?
Nzuri.
Mji wa Dar unauonaje ukiangalia na Mafia? Umesharudi Mafia sasa hivi?
Naona vizuri tu lakini nimemisi kwetu.
Ulimisi kwenu Mafia? Mafia kwa hiyo kuzuri zaidi ya Dar, si ndio?
Ndio.
Kuna Sio sana.
Sio sana. Sio sana.
Kwa nini?
Kwa sababu huku kuna vivutio vingi.
Kuna vivutio vingi Mafia. Mtisha sana. Jamani, Dar es Salaam kubaya, Mafia ndio kuzuri, kuna vivutio. Mwamba hapa anasema yani yeye alipokuwa Dar ule muda wa mwezi ule alikuwa mnaona mnamchanganya tu. Shule imefunguliwa sasa hivi. Si ndio? Umejipangaje na masomo?
Nimejipanga vizuri.
Jitambulishe kwanza, watu hawajakujua nani.
Kwa jina naitwa Maria Bashari. Ninasoma shule ya msingi Kigamboni.
Ndio.
Na ninaishi mtaa wa Kilindoni.
Tuzungumze kwa upande wa ulivyojipanga sasa. Umeshaingia darasa jipya, umejipangaje na masomo?
Nimejipanga vizuri.
Umejipanga vizuri. Soma vizuri kwa bidii. Kipindi cha likizo nini ulikimisi zaidi?
Kipindi cha likizo nilichokimisi ni mwalimu wangu wa Kiingereza na kusoma kwa walimu na kusoma na kunisomesha walimu. Nilimisi sana kusomeshwa.
Ulimisi sana kusomeshwa. Kitu gani kipya kule ulivyokuwa likizo ulikuwa umekipata ambacho mwana unaona kabisa mimi nilikuwa sina hiki?
Nilikuwa siendage likizo.
Ila nikamwambia mamangu akanipeleka.
Siku za mwanzo hizo zote ulikuwa hauendi likizo. Asante, umetisha. Umetisha sana. Umetisha, umetisha, umetisha. Sasa tupo na mbona shoga yangu mikono umeweka unafunga swala? Hapa tupo shuleni. Swala tunafunga azuhuri, si ndio? Alfajiri tunaanza nayo, tunaamka nayo. Sasa hivi azuhuri bado ndo kwanza saa 5:30. Tupige maneno sasa. Jitambulishe jina lako, zungumza na wanaokuangalia.
Kwa majina naitwa Mwanjuma Ali Bakari, nasoma shule ya msingi Kigamboni, darasa la 6.
Darasa la 6. Mbona mdogo? Kuna mitihani darasa la 6 migumu ya kipeo cha pili, hesabu za kipeo cha pili, cha sijui kinini. Utaziweza rafiki yangu?
Ndio.
Utaziweza? Umejipanga vizuri?
Nimejipanga vizuri na kusoma kwa bidii.
Somo gani unalipenda? Huyu mdudu mbona hataki kutoka? Somo gani unalipenda?
English na hisabati.
Umetisha. English na hisabati. Mwalimu wako wa English nani?
Mwalimu Mwanaidi.
Na mwalimu wa hisabati?
Mwalimu Mwandazi.
Mwalimu Mwandazi. Kipindi cha likizo kitu gani ulikimisi?
Nimemisi walimu wangu na masomo.
Kumbe walimu wanamisiwa jamani, na mimi nitakuwa mwalimu ili nimisiwe. Kwa hiyo ulikuwa unawamisi sana kule mtaani ulivyokuwa?
Ndio.
Ulikuwa hujatoka nje ya Mafia wewe? Ulikuwa nyumbani tu. Nyumbani ulikuwa unafanya kazi gani kipindi cha likizo? Maana masaa yote uko nyumbani.
Nilikuwa namsaidia mama kufanya kazi ndogo ndogo na zile ambazo ni kubwa ambazo naziweza.
Kubwa kazi gani ulikuwa unaweza?
Kama kupika chakula.
Ulikuwa unapika chakula gani rafiki yangu?
Ubwabwa na mchuzi.
Mchuzi sana, mchuzi gani wewe unauweza?
Mchuzi wa nyama.
Maharage huwezi kupika? Maharage ya nazi rafiki yangu huwezi kupika?
Maharage ya nazi naweza.
Unaweza? Kwa hiyo maharage ya nazi unaweza, mchuzi wa nyama unaweza, si ndio?
Ndio.
Asante. Watazamaji wa Haswa TV, hatuna mambo mengi, yani tunazungumza story ndogo ndogo kuhusiana na mambo ya shule. Shule ilifungwa kwa muda wa mwezi mmoja na wiki 2 kama sikosei. Na kama ni mwezi mmoja, unajua mwezi mmoja ni mwingi. Niko na rafiki yangu hapa, lakini anajiuliza huyu dada anataka kuniuliza maswali gani mimi hapa. Karibu. Jitambulishe jina lako, darasa la ngapi?
Kwa majina naitwa Hairati Hamidu Maftaha, nasoma shule ya msingi Kigamboni darasa la 4.
Mwaka jana ulikuwa la 3.
Ndio.
Darasa la 4, unajua kama kuna mitihani ya kurudia?
Ndio.
Umejipangaje kutorudia darasa?
Nimejipanga vizuri.
Vizuri vipi? Ukirudia wenzako wanakucheka?
Ndio.
Vizuri vipi ulivyojipanga?
Nimejipanga vizuri kwa ajili ya masomo ili nisirudie.
Ili usirudie.
Ndio.
Sasa tulikuwa kipindi cha likizo. Likizo ulienda wapi?
Mimi nilibaki hapa hapa.
Hapa hapa nyumbani?
Ndio.
Nyumbani ulikuwa unafanya kazi gani hasa likizo?
Nilikuwa namsaidia bibi yangu kazi ndogo ndogo.
Unakaa na bibi?
Ndio.
Uko unapika, unaosha vyombo, unafyagia, si ndio?
Ndio.
Unaenda madrasa?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kitu gani ulikimisi shuleni? Yaani ulisema da, mimi nilikuwa likizo huku kuna kitu nikikikosa yani naumia sana.
Nilimisi walimu wangu pamoja na masomo ninayoyapenda.
Masomo gani?
Sayansi na jiografia.
Ni mara tunapata marubani, mara madaktari. Hongera sana. Uko vizuri kwenye hayo masomo. Ukimaliza shule unataka uwe nani?
Nataka niwe mwanasayansi.
Mwanasayansi.
Ndio.
Umetisha. Mungu atakubariki utakuwa. Watazamaji, tunaendelea sasa. Ngoja ni hapa ni wavuke. Nataka, unajua nimeongea sana na wadada. Sasa hivi nataka niwavuke na kuja huku kwa mashikaji. Mi mwembamba tu. Na naweza kukaa na nyinyi nyote. Tunapiga story na rafiki yangu. Mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba, jambo. Uko vizuri?
Ndio.
Darasa la ngapi, jina nani?
Darasa la 7, naitwa Alfonsi Mkuti.
Unajua rafiki yangu darasa la 7 ndio unamaliza shule ya msingi tena unaiaga?
Ndio.
Umejipanga vipi?
Nimejipanga kusoma vizuri na kufuatilia masomo yote ya darasa la 7.
Kumaliza darasa la 7 wewe huumii, yani unaiacha shule yako unaipenda. Da.
Unaenda huko sekondari umjui mtu hata mmoja. Nasikitisha. Unakubali?
Mimi nakubali kwa sababu naenda kuendeleza masomo mengine huko sekondari.
Urudie bwana. Mwambie mwalimu urudie, yani usiende la saba, rudia la sita.
Mimi nishamaliza tena shule za msingi, nataka nikaanze sekondari.
Au sio?
Eh.
Sasa kipindi cha likizo rafiki yangu ulikuwa unafanya kazi gani nyumbani?
Mimi nyumbani niko nachota maji.
Unachota maji? Upiki wewe, wenzako walikuwa wanapika wali maharage.
Mimi sipiki.
Wewe unapika ili ukikuwa mkubwa unasaidia nyumbani.
Mimi sipiki.
Upiki?
Mimi sijui kupika.
Hata chai?
Chai najua kupika.
Chai unajua?
Eh.
Na umetisha. Sasa kipindi cha likizo, kitu gani ulikuwa ukikaa cha shuleni unasema da unakimisi?
Na misi walimu wangu.
Walimu wako?
Eh.
Jamani, walimu wanamisiwa mpaka naingiwa wivu na mimi niwe mwalimu. Mwezi mzima kukaa nyumbani kule mazingira yalikuwaje?
Yalikuwa mazuri.
Uzuri upi?
Tulikuwa tunafanya kazi nyumbani, tulikuwa tunaenda kucheza cheza. Sasa ndo shule ishafunguliwa ndo tunakuja shule.
Kwani shuleni unakuwa huchezi?
Shuleni sio sehemu ya kucheza, shuleni tunakuja kusoma.
Kuna muda wa mapumziko, muda wa kucheza rafiki yangu.
Ndio tunacheza muda wa mapumziko, sio muda wa kusoma.
Lakini kule nyumbani unakuwa muda wote muda wa kucheza.
Muda mwingine kufanya kazi za nyumbani.
Kumbe na shule na nyumbani ni sawa. Kuna muda unasoma, kuna muda unacheza. Lakini nyumbani kuna muda unafanya kazi za nyumbani, kuna muda unacheza.
Ndio.
Zungumza na wazazi. Wazazi naona hapo umetinga shati moja tomato limenyoka. Zungumza na wazazi, una raba mwenyewe kali kabisa. Wazazi katika shule tayari zimeshafunguliwa kuwaandalia uniform. Wanafunzi wengine wapo uniform hawana.
Mimi nashukuru Mungu kwa kumpa wazazi wangu kipato mpaka ananinunulia shati langu, asante sana.
Na wazazi wengine ambao wanafunzi wao watoto wao hawajawanunulia, unawaambiaje ama unawaombea nini?
Naombea wapate kipato cha kununulia kwa watoto wao.
Amen.
Amen.
Asante. Shukran. Sasa yani tunapiga simu na kuna hapa na rafiki yangu ananiangalia au kama mimi tu wazee wa kunywa nywele. Ngoja nikae na mimi kiti kimoja rafiki yangu tunakaa. Basi mambo?
Poa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Jina lako alafu tueleze uko darasa ngapi?
Kwa majina naitwa Tatu Hamisi Idi, ninasoma darasa la 5.
Jamani, Tatu yuko darasa la 5. Namuona Tatu lakini jamani yuko darasa la 5. Tatu, umefaulu mtihani wa darasa la 4?
Ndio.
Hongera sana. Umepata wastani gani?
B.
Wastani wa B. Umetisha. Nikimaliza nakupa zawadi. Umetisha. Sio? Umetisha. Sema asante nakupa zawadi.
Asante.
Tatu, masomo gani unayapenda? Rafiki yangu, na masomo gani kwenye mtihani wa darasa la 4 ulifaulu kuliko masomo yote? Yani nilifaulu mimi hesabu. Yani somo gani ulifaulu zaidi?
Hisabati, English na Kiswahili.
Umetisha. Ulipata A zote?
English nilipata B.
English B. Hisabati?
A.
Kiswahili?
A.
Hey, ulikuwa na kichwa hapa. Kipindi cha likizo Tatu, ulikuwa wapi?
Kwa bibi.
Ulikuwa kwa bibi? Kwa bibi unakuonaje kipindi cha likizo mwezi mzima?
Ulikuwa hata hakunogi.
Hakunogi kwa nini sasa? Kwa hiyo ukamisi nyumbani?
Nilimisi shule.
Ulimisi shule jamani. Sasa shule umeshakuja sasa hivi? Sasa umejipangaje darasa la 5, la 4 umepiga mwingi. Uko la 5 sasa hivi na la 5 kuna mitihani kuwapita pita hao wenzako.
Nimejiandaa kusoma na kufaulu.
Mungu atakujalia utafaulu. Kwenye nani shule mkifanya mitihani unapata mtu wangapi?
Watano au wanne.
Yaani wewe tano bora utoke. Sasa mimi nataka mwaka huu ukipata watatu tu na mwalimu mkuu namwambia hadi hiyo. Mwalimu mkuu namwambia mimi yule dada alikuja kunihoji amesema nikipata watatu ananipa 10,000. Sawa? Na kuambia kweli? Unanisikia Tatu?
Ukipata watatu kama jina lako unakubali vipi wewe jina lako Tatu unakubali kupata watano? Ukipata watatu kwenye mitihani kama mwezi kama wa 12 ule kufanya mtihani au hata mwezi wa sita ukifanya mtihani mwezi wa sita ukipata watatu unadai 10,000, sawa? Yes, sasa mbona ana yani haamini. Ngoja nimwache Tatu. Tatu anakuwa hani, ngoja niende. Maisha yangu umeshika tamaa. Ngoja nikae hapo kwenye benchi. Watu wa nyuma nyuma huko wanakuwa wana madini yao. Mbona umeshika tamaa rafiki yangu? Vipi?
Poa.
Usishike tamaa. Tamaa ili wanashika watu waliokata matumaini ya kuishi. Wewe ndo kwanza uko shule ya msingi unahudumiwa kila kitu, uko na full uniform safi. Ukishika hivi yani unaweza kuonyesha watu kwamba matumaini hayapo. Jina lako jitambulishe na darasa.
Kwa majina naitwa Jasmine Yusuf Bakari.
Darasa.
Nasoma darasa la saba.
Yaani mwaka huu unamaliza shule ya msingi LY. Darasa la saba kipindi unasoma ulikuwa unasema yani mimi nikifika darasa la saba nitakuwaje, si ndio? Umefika sasa, umejiona umekuwaje?
Na nimekuwa vizuri tu.
Umejipangaje? Kuna mitihani ya kumaliza ili kwenda sekondari?
Nimejipanga nisome na nifaulu la saba.
Nimekuja shuleni hapa, mazingira yenu mazuri sana, yani majengo mazuri, vyoo visafi, kunapendeza.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa tuzungumze na serikali. Mimi wewe nakuona unafaa kabisa kuzungumza na serikali yako kwa kuwajengea mazingira haya mazuri.
Tunaishukuru serikali kwa kutujengea shule nzuri.
Shule nzuri vikalio, shule nzuri ina nini? Au ndo majengo tu mazuri? Ukute ndani huko hakuna kitu.
Kuna madawati hapo, wametujengea vitu vingi tu. Vyoo.
Vyooni kuna maji?
Maji yapo.
Yanatoka?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ukiona joto unaenda kuoga tu. Umetisha. Kipindi cha likizo kitu gani ulikiona kizuri zaidi kipindi cha likizo kwa upande wako?
Kusoma.
Yaani mpaka likizo wewe unaona kitu kizuri kusoma rafiki yangu?
Ndio.
Kwa nini?
Tu mwenyewe nimependa kusoma.
Mambo mengine baadaye. Hongera sana. Kwenye kusoma kwako natarajia ukimaliza shule mwaka huu unamaliza la saba, mwakani unaenda kidato cha kwanza.
Asante.
Siku kama ya leo, kama tarehe itapangwa hivi shule kufunguliwa mwakani, Mungu akitufikisha, unakuwa form 1, si ndio? Baada ya miaka 4 unamaliza. Umejipanga kwa nani baada ya kumaliza mitihani yako, baada ya kumaliza masomo yako? Hata mwandishi sema tu.
Tour guide.
Umetisha. Na Mafia kulivyokuwa na sehemu za vivutio sasa. Nani kakuhamasisha? Au mwenyewe tunapenda?
Mwenyewe.
Mwenyewe tunapenda.
Ndio.
Sasa umeshaanza kujiandaa andaa na hayo mambo, maana lazima kuna masomo uwe ndio na yazingatia zaidi.
Ndio.
Umesha masomo gani unadhani? Masomo ya lugha rafiki yangu. Si ndio?
Ndio.
Aya, asante. Ngoja sasa na rafiki zangu huku tushare kiti. Mambo. Uko fiti?
Ndio.
Mbona unacheka? Au yani wewe kutabasamu ndo nani zako, si ndio?
Ndio.
Yaani kununa mazambi alafu ujue hapo umefanya nini? Ulikuwa unakimbia?
Nilikuwa nasonga ugali.
Umeungua?
Ndio.
Ah, pole. Kumbe rafiki yangu unajua kupika. Au ugali ulikuwa mwingi?
Ndio.
Unasonga ugali mpaka kilo ngapi?
Kilo moja.
Bwana tu. Mwangalieni kwanza huyu anasonga ugali kilo moja kweli huyu? Mbona ananipita mpaka mimi? Jitambulishe jina lako, darasa la ngapi? Usione aibu, zungumza tu.
Kwa majina naitwa Leokadi ya Kiza, nasoma darasa la saba.
Darasa la saba shule ya msingi Kigamboni. Ulikuwa mwanzo darasa la sita.
Ndio.
Sasa hivi umekuwa darasa la saba.
Ndio.
Tuzungumze na wanaokuangalia. Darasa la saba hili la 2025 kwa upande wako umejipanga vipi?
Nimejipanga fiti.
Umejipanga vipi uniambie?
Nimejipanga nisome vizuri, nisome kwa bidii, nisifeli. Kutwa nikae nisome.
Shule gani ya sekondari katika wilaya Mafia unatamani uende ukasome?
Rapta.
Bwana we, kwa nini Rapta?
Ni shule nzuri sana.
Umeipenda?
Ndiyo.
Sasa pale ili uende pale unatakiwa ufaulu masomo yote vizuri. Si unajua hilo?
Ndiyo.
Kwa hiyo usome kwa bidii, ujitahidi usome vizuri sana. Pole kwa kuungua moto na kupika, si ndio?
Asante.
Asante. Tunaendelea bwana kupiga stori na wanafunzi wa shule ya msingi Kigamboni. Niko na binti hapa, kwanza ukimtizama kapendeza. Shungi jipya. Siku mpya kabisa leo. Mambo?
Poa.
Jina lako jitambulishe tukujue.
Naitwa Hamisa, kwa majina naitwa Hamisa Chande Saidi.
Hamisa Chande Saidi. Hamisa, upo darasa ngapi rafiki yangu?
La nne.
Unajua kama darasa la nne darasa gumu?
Eh.
Wenzako umeona waliorudia?
Ndio.
Yaani wewe utakubali kurudia darasa?
Sikubali.
Umejipangaje sasa?
Nimejipanga nisome vizuri ili nifaulu.
Vizuri ili ufaulu.
Eh.
Somo gani unalipenda?
Hisabati.
Penda hisabati. Bwana, mwalimu wako hisabati mwalimu nani?
Mwalimu Aisha.
Mwalimu Aisha, sasa hivi mpo mada gani kwenye hisabati? Au ndo mnaanza?
Ndo tunaanza.
Ndo mnaanza. Mwalimu unamuelewa akiingia darasani?
Ndio.
Fiti kabisa.
Ndio.
Tupige stori za likizo. Si ndio?
Ndio.
Kipindi cha likizo rafiki yangu ulikuwa wapi?
Niko hapa hapa.
Hapa hapa nyumbani pale pale kwa siku zote?
Ndio.
Haujaenda hata kwa shangazi?
Ndio.
Ulikuwa kitu gani sana unakipendelea kukifanya nyumbani kipindi cha likizo?
Kuosha vyombo, kufagia na kupika.
Ulikuwa unapika nini?
Mchuzi.
Napika mchuzi una. Rafiki yangu, tuongee na marafiki zako. Mimi naamini leo umekuja shule, kuna marafiki zako wengine hawajaja shule, si ndio?
Ndio.
Unawaambia nini marafiki zako ambao hawajaja shule?
Naambia waje shule wapate elimu bora, wafaulu.
Asante. Jamani, mje shule mpate elimu bora ili mfaulu. Rafiki yangu jitambulishe jina, tupige maneno.
Kwa majina naitwa Daina Rajabu Hamisi. Nasoma shule ya msingi Kigamboni darasa la saba.
Yaani watu wa darasa la saba ndo nawatamani mimi. Yaani nyinyi hamuumii kumaliza shule. Mimi ningekuwa mimi namwambia mwalimu, mimi mwalimu nirudishe la sita. Wewe kwa upande wako unaona fresh kwenda la saba. Kwa nini?
Kwa sababu nafanya mtihani wangu wa taifa na faulu, naenda kidato cha kwanza.
Unakumbuka kipindi cha darasa la nne? Ulifaulu vizuri? Wakati wa mtihani wa darasa la nne unakumbuka jinsi ulivyokuwa unafanya? Yaani ile siku ndo amekuja askari pale nje. Si mnakumbuka jamani, si mnakumbuka nyote? Siku ya mtihani kuna askari anakuja, yani amepigilia na nani mtutu ule ameushikilia, walimu wanakaa pale mbele, mara anakagua kagua, yani wewe ndio upo. Ukumbuki?
Nakumbuka.
Sasa ile ya darasa la saba inakuwa mara mbili. Wale walinzi wale darasa la saba inakuwa mara mbili. Wewe bado tu unatamani kumaliza darasa la saba?
Ndio.
Huyu hata umtishie vipi? Somo gani unapenda ukiwa shuleni?
Kiingereza na uraia.
Kiingereza na uraia. Kwa hiyo hapo Kiingereza unaweza kuzungumza. Mada gani ya Kiingereza unaiona yani hapa mimi mwalimu ametisha?
Noun, singular and plural.
Wacha we. Watu wa Kiingereza. Na kwenye uraia?
Mada ya kuheshimu jamii na kujipenda na utu.
Kwa nini unapenda hiyo mada?
Kwa sababu inaweza kujua jinsi ya kuheshimu wenzio, kujipenda na kujua utu wako au utu wa mtu.
Kujipenda mtu inakuwaje? Yani mtu unajipendaje yani?
Kwa kuwa msafi, kusoma kwa bidii, ndio hivyo.
Kusoma kwa bidii pia kumbe kujipenda, si ndio? Mnasikia jamani? Msome kwa bidii ili mjipende. Asiyesoma kwa bidii maana yake hajipendi, si ndio?
Ndio.
Asante. Sasa hivi nina maswali magumu, yani ambao sijaongea nao na nataka niwaulize maswali magumu. Na akishindwa mtu tunamfanyaje?
Nyinyi mtu tukimuuliza swali akishindwa kujibu mnachagua tunamfanyaje? Tunamzomea, si ndio? Yes, sasa maswali magumu yanaanza kwa rafiki yangu. Jina lako nani?
Majina naitwa Mbwana Atibu Mbwana.
Darasa
la sita katika shule ya msingi Kigamboni.
Mbwana, wewe ni mtoto wa kwanza kwenu? Wangapi?
Mtoto wa tatu.
Kati ya wangapi?
Wanne.
Kati ya wanne una mdogo wako wa mwisho. Wewe unaelekea unadeka sana, si ndio? Ndio.
Sideki.
Kwa nini udeki?
Wakubwa mimi.
Hadi wakubwa wanadeka rafiki yangu. Wewe unasema mkubwa. Tuzungumze sasa, muhula wa masomo umeanza. Muhula mpya. Ulikuwa kipindi uko darasa la tano, ulikuwa unafikiria ukiwa darasa la sita utakuwa vipi?
Nitakuwa kaka.
Na kaka kweli umeshakuwa. Darasani kwenu wakati mnasoma darasa la tano, sasa hivi si la sita, mwanafunzi gani alikuwa anakupita yani unamtamani? Alikuwa ukifanya mitihani yani hata ujitahidi vipi anakupita?
Abu.
Abu yupo hapa? Yuko wapi? Wa mbele kule. Yule wa kwanza tulizungumza naye. Sasa umejipangaje sasa hivi? Abu anakupita kila ukijipanga. Sasa umejipangaje sasa kupambana na Abu?
Soma kwa bidii ili nimpite.
Ili umpite. Abu unasikia? Sasa mwenzako amejipanga ili Abu alikuwa anapata wangapi?
Sita.
Abu anapata wa sita. Wewe unapata ngapi?
Wa saba.
Kwa unataka uwe juu ya Abu, wewe unataka uwe wangapi sasa?
Tano.
Yaani Abu anataka akupite kabisa, kutu wewe wa sita yeye awe wa tano, si ndio? Mimi naamini kila kitu kinawezekana, si ndio? Sio ni aibu. Sasa tupige maneno sasa kwenye kuhakikisha unampita Abu. Umejipanga masomo gani kufaulu zaidi yani ili Abu hapo asikuone?
Kiswahili na stadi.
Kiswahili na stadi. Eka na hesabu ili umpite vizuri. Abu hesabu hajui yule. Wewe unajua? Hajui Abu. Ukiweza hesabu tu Abu umempita, si ndio? Likizo ilikuwaje rafiki yangu? Usione aibu, tupige story hivi. Likizo ilikuwaje? Wewe mbona mtaani unaonekana unacheza mpira tu?
Mbaya.
Kwa nini?
Nawamisi walimu.
Likizo jamani ilikuwa mbaya, aliwamisi walimu. Sasa umeshakuja walimu umeshawaona. Unawaambia nini?
Waingie darasani kila kipindi watufundishe kwa bidii.
Asante. Walimu, ujumbe mzito. Likizo ilikuwa mbaya, sasa hivi muingie darasani mwafundishe kwa bidii. Ujumbe umefika. Asante, umefika ujumbe. Tuje na kwa kaka. Kaka jitambulishe.
Kwa majina naitwa Juma Abdalla Haji. Nasoma shule ya msingi Kigamboni.
Darasa ngapi Juma?
La sita.
Juma uko darasa la sita. Tupe stori yako fupi, kipindi cha darasa la tano ulikuwa mwanafunzi wa namna gani? Mkorofi, mtiifu?
Mtiifu.
Jamani kweli Juma alikuwa mwanafunzi mtiifu? Wengine ndio. Bwana Juma simulia mwenyewe. Mimi nikisema ni wapi watu wasimulie utazalilika rafiki yangu. Wewe sema tu mimi nilikuwa mwamba fulani hivi, madawati yangu ya nyuma sielewi, ni mwalimu akiingia kufundisha.
Naelewa.
Unaelewa? Na ulikuwa mwanafunzi fresh kabisa. Sasa mwaka huu unataka uwe mwanafunzi wa namna gani? Mwaka umeshakuwa uko darasa la sita. Yaani unataka uwe mwanafunzi wa namna gani katika mwaka huu?
Wa namna mzuri.
Namna mzuri, kusoma, kuandika. Si ndio? Katika masomo gani, katika masomo somo gani ambalo unaona ili mimi hata niamke usiku wa manane, yani uniulize swali na nalijua?
Hisabati.
Hivi unajua kama darasa la sita kuna kipeo cha pili sijui nini?
Sijui.
Sasa hizo ukiamsha utajua au ndo kwa umeanza kuingia? Mwanafunzi gani alikuwa anakupita na wewe?
Mudikoti.
Mudikoti yuko wapi?
Yupo darasani.
Alikuwa yeye anapata wangapi?
Watano.
Wewe unapata ngapi? Wewe unataka upate wangapi?
Mimi watatu.
Kwa nini hamtaki hao? Yaani wote huyu anataka watano, huyu nani anataka kuwa wa kwanza? Yaani mimi niwe wa kwanza. Nani? Sasa hawa ndo watu utaka kuwa wa kwanza rafiki yangu, si ndio? Wazazi naona uko na suruali safi, shati jipya. Kwa ufupi uniform zako zimetulia. Sasa zungumza na wazazi wamekununulia uniform nzuri za kupendeza. Unawaambia nini ukiulizwa leo mzazi wako unamwambia nini baada ya kukununulia uniform?
Namwambia asante.
Na wazazi ambao hawajanunulia watoto wao
wanunulie watoto wao.
Wanunulie uniform. Asante. Yaani leo tutapiga story na wanafunzi wote. Mimi naomba nikae katikati. Sasa nyinyi ndio nataka mniambie kati ya huyu na huyu nani nianze naye? Anyoshe, anataka tuanze na dada mkuu, anyoshe mkono. Nyosheni vizuri kama wa kwangu. Si shule imefunguliwa leo, mashati mapya tuyaone. Wanaotaka nianze na huyu. Dada mkuu kashinda. Dada mkuu kashinda. Dada mkuu jitambulishe jina lako maana sisi tunajua dada mkuu tu.
Kwa majina naitwa Hadija Rishedi Ahmad, nasoma katika darasa la 7.
Jamani, dada mkuu anaitwa Hadija na mimi naitwa, kumbe ndio maana kura zilikuwa nyingi bwana kwa dada mkuu. Dada mkuu hongera. Dada mkuu, ulikuwa dada mkuu tangu mwaka jana?
Ndio.
Na mwaka huu dada mkuu. Sasa wewe umejipangaje? Tayari umeshakuwa la 7 sasa hivi.
Nimejipanga kufaulu vizuri mtihani wangu na kupata kuvuka nje ya Mafia. Nikasome vizuri nifaulu, nitimize ndoto zangu.
bwana, Amin. Mungu atakujalia. Kwa akili yako unaona kitu gani? Yaani kitu gani kilisababisha wewe uwe dada mkuu? Hapa shuleni kuna wanafunzi kibao, kwa nini wewe ulikuwa dada mkuu? Sema kitu ambacho kilisababisha yani wewe uwe dada mkuu ni kitu gani? Au unapiga msuli muda wote, yani unasoma na mabeseni, ukija mitihani unafaulu sana, walimu wakasema huyu anafaa, au ilikuwa
ndio hivyo tu?
Unasoma vizuri au wadogo zako, kwa sababu wewe ndo dada mkuu, unaongoza vipi?
Naongoza katika utaratibu.
Utaratibu upi?
Wakifika asubuhi hakuna kukaa chini, tunafanya usafi. Ikifika mida tunaingia mstarini hapo, tunaruhusiwa, tunaingia madarasani, tunaanza na vipindi.
Umekuwa dada mkuu tangu mwaka gani?
2024.
Mwaka jana. Mwaka huu nani ulimtoa? Yaani ulimtoaje? Nataka unisimulie siku ya uchaguzi. Yaani huyo uliyemtoa huyo mpaka ukaingia wewe, ulimtoaje? Maana uchaguzi na mwaka huu ndo mwaka wake. Nihadisie uchaguzi wako ulikuwaje kwenye kumtoa mtu kipindi cha kupiga kura. Tuhadisie kama labda nilikuwa nanunua sambusa za 100 100 na wagaia wanafunzi wanichague. Au mnasemaje jamani? Hajanunulia sambusa huyu za 100 100 ili mumchague? Kagweini? Sasa alikupeni nini? Uliwapa nini? Maneno tu. Kumbe na maneno mazuri mpaka anachaguliwa. Umetisha. Yaani una maneno mazuri, yaani nyinyi ndio viongozi bora ambao wanatakiwa. Unapiga maneno, si ndio?
Ndio.
Wananchi wanakuchagua, wananchi wako hao wanafunzi wenzako maneno tu wamekuridhia, wamekupa madaraka. Sasa wewe uko darasa la 7, unawaahidi nini katika mwaka huu 2025 kwenye kuwasimamia? Useme utawasimamia vipi mwaka 2025 na wewe ndio unaenda kumaliza. Twende.
Maua mazuri yapendeza, Maua mazuri yapendeza, ukiyatazama yanameremeta.
Piga makofi.
Maua mazuri yapendeza.
Zum zum zum, we mama ingilia we.
Zum zum zum, mama ukilia we.
Toka mbali tukamata ua zuri la chakula,
Zumzuwe mama tukilia we.
Toka mbali kutafuta ua zuri la chakula,
Zuwe mama
tukilia we.
Tunamaliza live. Sasa baada ya kupiga stori nyingi, unaambiwa ukipiga stori nyingi bila kamchezo kidogo haunogi, si ndio jamani?
Ndio.
Sasa nataka tucheze kitu. Tunacheza kitu kimoja hapa, tunapasha hivi. Mnaona mimi ninavyopasha? Nikisema nyekundu mnafanya hivi, si ndio?
Ndio.
Alafu tunapasha, nikisema kijani, si ndio? Tuna anayekosea tukisema kwenye nyekundu akifanya kijani tunamzomea kwa nguvu, si ndio? Ehe, tuangalia nini usoni ili anayekosea tumzomee vizuri, sawa? Tunapasha tunapasha mpaka mkono unakuwa wa moto, unapasha kijani, pasha kuna mtu hajapiga hapa, nimemuona mimi. Kijani, nyekundu, kijani, nyekundu, nyekundu, kijani, nyekundu, nyekundu. Tumsamee, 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 tumsamee. Si tunamsamee. Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, hatuna la ziada. Tulikuwa shule ya msingi Kigamboni, tumezungumza na wanafunzi juu ya harakati za muhula huu mpya wa 2025 katika kuanza masomo yao. Wamebadilisha tayari madarasa, walikuwa wako la nne, wengine wamefika la tano, la tano wako la sita, la sita, la saba, na wameonyesha furaha yao. Kumbe nilichojifunza kwa wanafunzi hawa, likizo wanawamisi walimu wao, lakini pia likizo kwao kuwa nyumbani ni mbaya, wanapenda zaidi kuwa shuleni na walimu wao. Kwa hiyo walimu wana kitu kwa Mungu inavyoonyesha jinsi wanavyoishi na watoto mpaka kipindi cha likizo anatakiwa awe nyumbani, lakini bado anatamani kubaki shuleni. Kwa hiyo walimu, hongera sana kwenu, maua mengi kwenu, nimeona kazi mnayoifanya. Hadi kufikia hapa naweza kusema sina la ziada. Tukutane tena siku nyingine, tutakuwa tunapita shule mbalimbali pale Mungu atakapotujalia. Asanteni walimu wa shule ya msingi Kigamboni kwa kuhakikisha mnatukaribisha vizuri na tunafanya kipindi na watoto wenu na tunamaliza kwa usalama kabisa. Mungu awabariki wanafunzi, asanteni. Siku nyingine.
Wewe, Abu. Njoni.